Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea na kitabu chetu Alfiqhu Almuyassara fi Dawi Alkitabi wa Sunna, tuliishia katika almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili ambayo yamefungamana ndani yake almau, maji, alladhi, ambayo tahsulu bihi at-tahara, hupatikana kwa maji hayo tahara. At-taharatu, tahara, tahtaju ila shay'i, huhitajia kitu. Tahara au kujitoharisha, kwamba inahitajia kitu ili uweze kupata huo utahara. Yatataharu bihi, hujitoharishwa kwa hiyo tahara, bihi, kwalo, kwa hiko kitu. Yuzalu bihi najasun, huondoshwa kwa kitu hicho najisi. Wa yurfa'u bihi alhadathu, na huondoshwa kwa kitu hicho hadathi. Wa huwa almau, nayo ni maji. Kwa hiyo maji ndo kitu ambacho chenye kuondosha najis, chenye kuondosha hadath, na maji ndiye ambayo yenye uwezo kukufanya wewe kuwa tahara. Walmau alladhi, na maji ambayo tahsulu bihi at-tahara, hupatikana kwalo au kwa hayo maji utahara. Wa huwa almau tahur, nayo ni maji tahara, nayo ni maji tahara. Wa huwa, nayo atahiru fi dhatihi, yako tahara katika dhati ya hayo maji. Almutahhiru lighairihi, na yenye sifa ya kutaharisha kitu kingine, kwamba maji yenyewe yawe na sifa ya utahara, na pia yakishapatikana hayo maji kuwa na sifa ya utahara, basi maji hayo yanaweza kutaharisha kitu kingine, au iwe na sifa ya tahara na pia maji hayo yana sifa ya kutaharisha kitu kingine. Na hapo tunaona pia kinyume na hayo maji, tunaweza kusema kuna maji ya kutahara lakini hayana sifa ya kutaharisha. Nadhani nitakuja kueleza hapo mbele. Kwa hiyo wa huwa tahirun, nayo hayo maji yawe na sifa ya tahara, sifa ya tahara fi dhatihi, katika dhati yake, yani yenyewe yale maji yana sifa ya utahara. Almutahhiru lighairihi, na pia yawe na sifa ya kutaharisha kitu kingine. Wa huwa albaqi ala asli khilqatihi, nayo hayo maji yawe yenye kubakia juu ya asili ya umbile lake. Maji yawe yenye kubakia katika asili ya umbile lake. Tukisema hivi kwamba tunafahamu asili ya maji na umbile la maji. Maji ya bahari tunafahamu asili yake na umbile yake. Tayib. Na maji ambayo siyo ya bahari tunafahamu asili yake na umbile yake. Ai, makusudio yake, ala sifatihi, juu ya sifa ya hayo maji, ala khuliqa alayhi, juu ya vile yalivyoumbwa juu yake hayo maji. Sawaan kana nazilan, sawa sawa yawe hayo maji nazilan, yametelemka, minas samai, kutoka mawinguni, kal matari, kama vile maji ya mvua, wadhaubu thalji, na myeyuko wa barafu, walbaradi, na maji ya umande, au jariyan fil ardhi, au yale maji yenye kutembea katika ardhi, kusudie ni maji yale ya mito. Kamau al anharu, kama vile maji ya mito, waluyuni, na chemchemu mbalimbali, Wal abar, pamoja na visima, wal bihar, pamoja na bahari, maji ya bahari. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wayunazzilu alaykum, na hutelemshwa juu yenu, minas samai, kutoka mawinguni, maan, maji, liyutahhirakum bihi, ili kuwataharisha kwa hayo maji. Waliqaulihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna minas samai, na tumlitelemsha au na tunatelemsha kutoka mbinguni, maan, maji, tahura, ambayo yako tahara. Wa qauli Nabii sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, ewe Mola wa haki, ighsilni, nioshe mimi, min khatayaya, kutokana na makosa na madhambi, bilmai, kwa maji, wa thalji, pamoja na barafu, walbardi, pamoja na umande. Waliqauluhu au waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, an ma'il bahri, kutokana na maji ya bahari, alisema nini? Huwa tahuru ma'uhu, nayo maji ya bahari ni tahara maji yake, hillu maitatuhu, na ni halali maiti yake. Wala tahsulu taharatu, wala haipatikani tahara bimai'i ghaira almai, kwa vitu ambavyo vyenye sifa ya umajimaji kwa asiyekuwa maji, kal khilli, kama vile siki, wal banzin, pamoja na mafuta ya petroli. Banzin ni yale mafuta ya petroli. Wal asir, pamoja na juisi, wal laimun, pamoja na maji ya ndimu, wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo, kwamba haitoshezi kujitoharisha madamu kitu tu kina asili ya maji, wala haitoshezi hilo kama vilivyotajwa hapa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, falam tajidu ma'an, basi mkiakosa maji, fatayammamu, basi mtayammamu, sa'idan tayyiba, mchanga uliokuwa tahara. Kwa hiyo haikuwa mbadala wa kukosa maji kisha watu watumie petroli au watumie siki au watumie nini, hali nyingine ambayo ni ina sempuli ya maji kama vile soda, juice na kadhalika. Haikuwa mbadala wake, isipokuwa Allah akaleta mbadala wa kuyakosa maji. Mtu afanyeje? Atumie mchanga kwa kutayamam. Falau kanat taharatu tahsulu bima'i ghaira ma'i, anasema falau kanat, basi lao pangekuwa at-taharatu tahara tahsulu, hupatikana hiyo tahara bima'i, kwa kitu ambacho kina asili ya maji maji, ghaira almai, yasiyokuwa maji, anukla adami almai, kwa kugurishwa kwa kule kukosekana maji, ilehi, juu ya jambo hilo kwamba likagurishwa, yani pakihamishwa, tuseme hivi Kiswahili kinaeleweka kwamba nukila, kwamba ikihamishwa, pakihamishwa adam almai, kwa kule kukosekana kwa nini, kwa maji, basi ingetumika labda siki au ingetumika asali, ikitumika soda, ingehamishwa hilo. Walam yunqad, na wala hapa kuhamishwa. Walam yunqal, na wala hapa kuhamishwa illa turab, isipokuwa kwenye mchanga kutumia, isipokuwa kwenye kutumia mchanga. Almas'alatu thalithatu, mas'ala ya tatu. Tueleze pia na hii mas'ala ya tatu. Idha khalitathu najasatu, Pindi itakapochanganika najisi, pindi itakapochanganika najisi. Almau, maji, idha khalatatuhu najasatu, pindi yatakapochanganika hayo maji na najisi. Faghayyarat ahada awsafahu, basi yakabadilika maji moja katika sifa zake, thalathati, tatu, rihahu, harufu yake, au taamuhu, au ladha yake, au launuhu, au rangi yake, fahuwa najisun, basi maji hayo yamenajisika. Bil ijma'i, kwa kauli ya wanachuoni. La yajuzu istimaluhu, wala hayajuzu maji hayo kuyatumia. Fala yarfa'u alhadath, wala haiondoshi maji hayo hadath. Wala yazilu alkhabath, wala kuondosha khabath. Sawaan kana kathiran, sawasawa maji hayo yawe mengi au qalilan, au machache, madamu najisi kaingia kisha maji yakabadilika, maji hayo yanakuwa ni yenye kunajisika. Amma in khalatathu najasatu, ama yakichanganika na najis, walam tughayyir ahada awsafahu, na hayakubadilika maji hayo moja katika sifa zake, fa in kana kathiran, basi maji hayo yakiwa ni mengi, lam yanjus, hayakunajisika. Wa tahsulu tahara, na upatikana kwa maji hayo, na upatikana tahara bihi, kwa maji hayo. Ikaingia najis, kisha hiyo najis hayakubadilisha sifa tatu tulizotaja, ladha, rangi pamoja na harufu. Maji hayakubadilika, pia maji yakabakia katika hali ya uwingi, basi maji hayo hayakunajisika, yatabaki ni tahara na pia yafaa kujitaharisha. Wa amma in kana qalilan, ama ikaingia najis lakini hapakubadilika maji, rangi, harufu, lakini maji yana sifa nini? Yana sifa ya uchache. Fayanjus, maji hayo yatanajisika. Wala tahsulu tahara, na wala hayatopatikana, hapatopatikana utahara bihi, kwa maji hayo. Wa haddul ma'i kathira, na kiwango cha maji mengi, ma balagha kullataini, ni yale yaliyofikia ujao wa kula mbili. Fa akthara, na zaidi ya kula mbili. Walqalilu, na maji machache, maduna dhalika, chini ya kullataini. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya hilo, hadithu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, innal maa, hakika maji, tahurun, ya kutahara, la yanjisuhu shay'un, hayanajisishwi na chochote maji, asili yake ni tahara. Wal hadith Ibn Umar, na hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema idha balagha almau, pindi atakapofika maji, kullataini, ujao wa kulla mbili, wa kullataini, lam yahmilu khabatha, maji hayo hayabebi uchafu. Inshallah tusimame hapa, tutakuja kuendelea almas'alatu rabi'atu, mas'ala ya nne. Idha khalitahu tahir, pindi maji yakichanganyika na kitu tahara.